Nani, mzalendo au Tanganyika?
Asante sana, asante sana. Mnanisikia vizuri?
Nakusikia ni mzalendo au ni Tanganyika?
Tanganyika, Tanganyika, mtu ya Chuga.
Tanganyika, karibu. Karibu chali, karibu chali yangu.
Sasa kuna mambo machache ambayo natamani sisi nyie kama wataalamu ambao mmeanza mhamasishe hivi vitu mtusaidie sisi vijana. Sio wote tuko online, labda watu wengi mlioko nje ndo mko online, lakini kwenye game huku kati sisi tunajijua vijana, tunakutanaga vijiweni kwenye mambo yetu mawili matatu. Kwa hiyo kuna vitu watu wengi hawavielewi. Kuna pointi za muhimu za kusema sawa, tunaandamana kwa sababu tunataka katiba mpya, tunataka uongozi wa Samia uondoke na tunataka mabadiliko. Kuna jamaa akaniuliza akaniambia, okay, baada tumeshamuondoa Samia amekimbia nchi, nani anapewa nchi? Kama jeshi lilitusaliti, tutawaaminije wakichukua nchi kwamba hawatatuchezea mchezo? Je, nyie kama wataalamu mmeshaandaa kwamba tukishachukua nchi katiba mpya tutaitafuta ndani ya muda fulani? Kuna vipengele katika katiba mpya ambavyo tunataka viondolewe au vibadilishwe kabisa. Hiyo process itachukua muda gani? Tutaparalyzije mfumo wa watu especially kwenye mali zao na kila kitu, na hasa wale
Ebu ngoja nani Nuru, msimamishe huyo ni mjibu kwanza. Msimamishe huyo ni mjibu kwanza. Wewe weka huyo, msimamishe kwanza huyo.
Haya, twende. Subiri akujibu.
Mlengo wake tayari ni muuaji huyo. Mawazo yake yote ni muuaji. Jambo la kwanza, huyo anayeongea saizi ni mtoa damu typical. Yaani huyo ndio wale walioshiriki kutoa ubongo wa wadogo zetu, ndio walioshiriki kutoa ubongo wa watoto wetu. Huyo anayeongea ni mpiga bastola. Anayeongea huyo ni mpiga bunduki wa mama wenye mimba. Ni kirusi. Usimpe hata airtime ya kuongea. It's a foolish. Bogus. Bogus. Hivi mnawaonaje Watanzania? Hivi Watanzania mbona mnawachukulia kama mabumunda? Are you serious? Unakuja kuongea neno kama hilo? Watanzania wanataka katiba mpya. Watanzania wanataka ndugu zao waliotekwa. Watanzania wanataka maiti zao zilizouliwa. Unakuja na upumbavu wa namna hiyo. Are you serious? Piga nyundo huyo, piga nyundo, akakae akilala, kesho atakuja tutamfungulia, atakuja na akili timamu. Nuruvasi, piga nyundo hiyo, ni mtu ambaye haina akili. Piga kama una moderator wawili, mmoja apige utosi, mwingine apige kwenye ugoko. Bogus. Usimpe muda wa hivyo, usimpe ya time. Bogus. Bumunda lisilokuwa na akili. Zimwi. Hivi tukikuuliza wewe swali, tunaomba maiti za ndugu zetu, utanijibu nini? Wewe uliotoka kupanda hapo, nikikuomba maiti ya wadogo zangu utaniambia nini? Tuna maiti karibu 6,000 hatuzioni. Bogus. Bumunda lina akili ya tope ndani ya ubongo wake ili jamaa, na au lina akili ya mapanzi. Sisi kule Usukumani tuna panzi moja linaitwa tondogoso, lile ni panzi linanuka, linanuka mji mzima. Hili jamaa ni litondogoso. Hiyo ni kwa Wasukuma, nadhani mnanisikia wakina Faresi, unajua tuna panzi moja kule Usukumani linaitwa tondogoso, alinaga mabawa.
Nimekusikia baba, nimekusikia.
Panzi linanuka, linanuka kweli kweli.
Linanuka sana. La-
Ndio huyo. Mimi nimemaliza. Huyo atakuwa ndio wa mwisho. Fares, hebu ingia kwanza nicheke kwa mashine. Endelea Fares. Fares, kandamiza hapa.
Asante sana. Ah, mimi nikawa nafikiri labda ni mimi tu ambaye simuelewi huyo jamaa.
Ingalile.
Nashukuru sana kwa sababu wengi hatujamuelewa. Jamani, katika kipindi kama hiki tunachohitaji kukisikia ni kitu kimoja tu. Samia must go. Hakuna compensation, hakuna kitu chochote kinachoweza kulipa kulinganisha na uhai wa ndugu zetu. Vijana waliouawa hakuna namna ya kukompensate, hawawezi kutulipa kama ulivyotoka kusema Brother Sama. Sasa alafu mtu anakuja anaongea nonsense, upuuzi kabisa wa hali ya juu, haikubaliki. Mimi mwenyewe kwa kweli nimefurahi kwa sababu Brother Sama umenisaidia, kwa sababu mimi nilikuwa nashindwa kuwasha mic kuongea, ungenipiga nyundo alafu nikakosa pa kujitetea.
Ungemkandamiza huyo. Yaani nilijinga kweli kweli. Hayo ni manufaika, hayo ni manufaika. Anapata hela za CCM.
Jamani, katika kipindi kama hiki, kwanza nilikuwa naomba niongee kitu kimoja. Kuna watu wana comment hapa Wanasema Habili yuko wapi, Habili yuko wapi, sijui na nini na nini.
Habili yupo, nimeongea naye saa zile hapa, si nimewambia, nimeongea naye muda mwingi, yuko kwenye matatizo, anatafutwa.
Guys, Habili yuko upande wetu. Habili yuko upande wetu.
Kwa hiyo aliwaambia kabisa siku 4 atakaa neutral. Kwa hiyo kesho hata yeye mwenyewe alisema anaweza kupanda hapa, ila yuko safarini.
Kitu kingine Brother Sama, tunachokijua ni kwamba kwa uwazi na ukweli aliyotuonyesha Habili ni dhahiri shahiri kwamba ni mtu anaeleweka yuko upande gani. Kwa hasitokee kiumbe wa aina yoyote akaja na mbinu zake kuja kututoa nje ya mstari. Kitu tunachotakiwa kukiongelea sasa hivi ni Tanzania peke yake. Tanzania ni kubwa kuliko jina la Sama, kuliko jina la Mr. Fares, kuliko jina la Nuruvazi, kuliko Mange Kimambi, kuliko mtu yeyote ambaye anajiita ni mwanaharakati anayeipenda Tanzania. Mtu yeyote anayejiita yuko upande wa Tanzania anaweza akapotea sana wakati wowote. Halafu Tanganyika, Tanzania itaendelea kuwepo na watu wataendelea kusimama wakiwa ndani ya Tanzania. Tunachokihitaji sisi ni watu waamke ndani ya mioyo yao, kwa pamoja twende wote kuikomboa nchi yetu. Hakuna nchi nyingine ndugu zangu. Hawa ndugu mnaowaona wengine wako nje ya nchi, wengine wako Tanzania, wengine wako wapi. Hata kama mtu yuko nje ya nchi, tuna ndugu zetu wako Tanzania. Watu wana ndugu, wana watoto, wana kina nani wako Tanzania. Hatuna namna nyingine ndugu zangu zaidi ya kuikomboa nchi. Samia anatakiwa kuondoka, ku step down mara moja. We have no choice. Hatuna chaguo jingine. Halafu mtu anakuja anapanda anaongea upuuzi wa hali ya juu kabisa. Nuruvazi, una roho nzuri sana kwa kweli, mimi nimekupenda. Ila tu ningekuwa ni mimi kwa kweli, na mimi najiona ni kama Sama tu, maana
Ama ile mdudu linaitwaje na kule Usukumani? Tondo nini? Tondogo.
tondogoso kuna mapanzi fulani yanakuwa na rangi fulani kama ya kijani hivi, yanatoa harufu chafu sana. Kama ukiligusa hivi yani wewe huwezi kusta.
Pale Msukuma yoyote analijua hilo. Wewe uko ulijua hilo panzi sio Msukuma.
Anaongea pointi za kuvunja moyo watu. Watu wako motivated, watu wameshajua jinsi wanavyoibiwa, watu wameshajua jinsi wanavyotapeliwa, halafu nakuja kuwa discourage watu na waletea habari ya kuwatia watu hofu. We need to be self motivated. Tuwe motivated sisi wenyewe mioyoni mwetu. Tunachokiangalia ni taifa letu moja tu, eh? Hatuna nchi nyingine mbadala. Ndugu zangu, tuunganeni kwa pamoja tukaikomboe nchi yetu. Mimi inaniuma jamani, twendeni basi kwa pamoja, twendeni kwa ajili ya taifa letu. Wewe ikifika siku ya tarehe 9, wewe toka ndani kwako, utakutana na jirani yako anayetoka ndani. Hakuna mtu atakaye kushambulia. Hakuna polisi, hakuna mwanajeshi, hakuna mgambo, hakuna usalama wa taifa, hakuna nani atakayeweza kumshambulia mtu yoyote. Let's do it this time. Twendeni tukafanye mara hii, na hakuna saa nyingine tutakayoipata. Ni hii tu tarehe 9, na imekuja vizuri kabisa. Nashukuru sana kwa mtu aliyepata maono ya kwamba iwe tarehe 9 mwezi wa 12, siku ya ukombozi, siku ya uhuru. Tunaenda kukomboa taifa letu kwa mara nyingine tena. Haiwezekani kwamba tumekaa chini ya utawala wa wakoloni kwa miaka mingi, halafu leo tena tunaenda kutawaliwa na wakoloni weusi. Hapana, hapana, hapana. Narudia tena kwa herufi kubwa, hapana. Akili na vichwa vya tondogoso weka pembeni na harufu zao zote. Tunachokitaka ni Tanzania mpya ambayo kila mtu atakuwa na uwezo wa kuishi vizuri. Watu hawana ajira, watu wananyimwa haki za matibabu, watu wananyimwa haki za elimu, elimu mbovu hujapata kuona, watu wananyimwa hata miundombinu tu mizuri, eh? Hakuna chochote tunachokipata sisi katika maisha yetu. Jamani, wewe kama ni mnufaika tuache, kaa pembeni, kaa wewe umechagua uko upande wa wanufaika, kaa huko, tulia, kaa kwa kutulia, usituingilie. Na sisi tumechagua upande wetu, tunaenda na upande wetu, hatutarudi nyuma. Ukiamua kununuliwa basi nunulika, nyamaza, kula hela, tulia. Halafu sisi utuache na movement yetu, usitudisturb, usitudisturb. Tarehe 9, ndugu zangu, beba bango, ingia barabarani. Beba bango, ingia barabarani. Usivunje kitu cha mtu, usichome kitu cha mtu, halafu tuone nani atakayechokoza mtu. Naomba kuwasilisha.
Safi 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 sana Fares, safi sana. Madini ndo tunataka kama hayo jamani. Mara boy karibu.
Asante sana Brother Sama. Brother Nuruvazi, nahisi bunge lako pia huko hamjambo wabunge wenzangu. Mimi nilichokuwa nataka kuchangia hapo nilikuwa nataka niongee sana sana na hawa ndugu zetu mabodaboda ambao sasa hivi wanaitwa maafisa usafirishaji. Nadhani sasa hivi mnamuona huyu waziri haramu anapita kuongea na vijana. Hao vijana naongea nao, anaenda kwenye vijiwe vya bodaboda, anakaa na wale bodaboda ili kuonyesha dunia kwamba yeye ni rafiki wa vijana, anachokizungumza kinakubalika. Kwa hiyo bodaboda msikubali kutumika. Wiki moja nyuma nilizungumza kwa Malcolm, nilitoa hii elimu kwamba bodaboda msikubali kutumika, kwa sababu mpango unaokuja ni mpango wa huyu waziri wa vijana kufika kwenu kujisafisha. Kwa hiyo tusije tukakubali kuingia kwenye huo mkenge wa bodaboda. Kwa hiyo bodaboda, mimi nawaasa, mkimuona tu yule waziri haramu popote pale anawaita, msikubali, yani msikubali kabisa. Sisi tufocus tarehe 9 ni maandamano ya amani, tuitoe hii serikali haramu. Tusije tukakubali hata siku moja kuja kudanganyiwa pipi. Mimi ngoja niwaambie, unaona alichokiposti leo Dada Mange? Dada Mange ameposti kitu ambacho 100% ni ukweli. Yaani hawa wanataka, yani sisi wenyewe tunajikuta tunawapa maliziano bila sisi kujua. Tukubali. Na Brother Sama, naomba nikuhakikishie, naomba nikupe hiki kitu note. Habili anasemaga kwamba huyu rais haramu atoke kwa raha zake kabla ya tarehe 9. Mark my word brother. Tarehe 9 inaweza ikawa ni siku moja kubwa, yani tunakuja tu ile asubuhi pop, inaweza ikawa ni siku moja kubwa sana Tanzania hapa ya furaha kwa kila mtu. Mark my word, utakuja utaniambia. Tusije tukakubali hiyo issue unaoisema kwamba hakuna mtu atapigwa, ni 100%. Hakuna mtu hata mmoja brother Sama ataguswa, hata kwa unyaya, hata tu kwa kurushiwa jiwe. Ila ni hawa UVCCM ambao wamejipanga kijinga kijinga kuja kutuingilia kwenye mambo yetu ya tarehe 9. Sasa tutakula na nyie, yaani sisi tutakuwa kwa amani kabisa, lakini nyie mkija kutuvurugia maandamano mjue kabisa kwamba hatutawavumilia. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba niwaase kwamba tarehe 9 toka na bango lako, toka na kile ambacho naamini kwamba kitakuwa ni kinga kwako, isipokuwa tusiwe na mawazo ya kuharibu mali yoyote ile ya mtu. Kila mtu akae kwenye mstari wake na ajue kabisa kwamba maandamano yetu yatakuwa ni ambayo yatakuwa ni mfululizo na ni ya amani. Kwa hiyo mimi niwaondoe tu wasiwasi kwamba hakutakuwa na mtu kupigwa wala hakutakuwa na mtu kufanywaje, kwa sababu iko hivi. Hata huko kwenye majeshi, naamini kuna wanajeshi hapa wapo wanasikia na maskari walishapewa tayari taarifa kwamba tarehe 9 wasije wakasubutu kumpiga mtu yeyote kwenye vituo vyake, kwenye vituo vyao vya polisi, kwenye kambi zao. Hiki kitu kimeshafika kwamba wasije wakagusa mtu yeyote. Kwa sababu gani? Pale jeshini, sio jeshini, sio huku kwenye polisi, sio huko Ikulu. Sasa hivi kuna mpira unadundwa, yani unadundishwa tu kwamba aliyeua ni nani, aliyeua ni nani. Hata huyo IGP mnayemuona kuna vitu vikubwa sana anavipitia vingi mno. Maaskari wako hapo wa makao makuu wanajua. Kwa hiyo IGP yeye mwenyewe anajua kabisa. Kwa hiyo tarehe 9 mtoke. Hawa wanachokifanya wanatufikisha karibu kina Mwigulu au mnaona wanatembea kwa nani, kwa watu wetu, wanasalimia majirani wale wana time pass.
Okay, punguza kidogo aingie muda umeisha.
Asante sana.
Okay, malizia wewe nani Kapesa, alafu tumrudishie Nuruvazi. Sauti. Jamani, mfollow basi na huyu kijana hapa anaitwa John hapa mwenye bendera ya Tanzania. Mfollow amebakiza kidogo atafikisha watu 1000. Ili aingie tena mwingine tupate watu watatu leo wa kufungua kesho live. Mfollow hapo John. Naona mlikuwa nani changia Kapesa.
Da, I say blaza, mimi nilikuwa nasikiza huku nasinzia sinzia hapa ndugu yangu.
Okay, kwa hiyo nikuache kupumzike kesho uta.
Nilikuwa nasinzia sinzia.
Kesho utachangia sasa.
Ah, hapana, yani hapana, yani kwamba ni vipi? Mimi nashukuru sana, kwanza nakushukuru wewe, Mwenyezi Mungu pia na nani na Brother Habili, huwa nafuatilia sana. Mimi ni mgeni ndio leo napanda naona. Lakini napenda sana, nasikiliza sana kwa jinsi zoezi linavyoendelea. Kwa hicho tu nashukuru sana. Nadhani kesho tutaendelea.
Basi kesho jitahidi usilale basi. Sawa.
Yaani hapa mwenyewe nilikuwa na sisi, unajua tuna tu kazi yenyewe ndio hivyo tena.
Maana nimeiangalia request yako ipo pale nikasema labda bado upo. Okay basi. Poa basi. Asante lakini.
Muda mrefu sana tangu saa 2. Ah, asante sana kaka.
Hamna, mko wengi kweli.
Sasa Sama nilitaka niwaelekeza hao bodaboda wenzangu kidogo jamani.
Sasa yani
Mi nataka nishuke. Ndugu zangu bodaboda jamani, tusikubali kuingia katika huu mtego, tusikubali kuingia katika huu mkenge. Hao watu wametudanganya kwa muda mrefu sana. Tusikubali unyonge wanangu. Hakuna faida yoyote. Hao watu wanatudanganyeni tena tuingie cha kike, alafu tena waje watutese. Ndugu zangu bodaboda, msikubali huo mkenge. Tusikubali kuingia katika huu mtego ndugu zangu. Tarehe 9 tunatoka Disemba tarehe 9, tumekataa unyonge wote. Hatutaki tena kuendeshwa kimburura kama wanavyotuendesha au makenge hao. Hata wenyewe washatuita makenge. Ndugu zangu, mimi nasema kwamba tarehe 9 Disemba, mimi nishaambia hadi ndugu zangu wote, mimi tarehe 9 Disemba hata nisiporudi ni sawa, lakini mimi naenda kuandamana kudai haki. Mimi naenda kudai haki. Nikirudi ni sawa, lakini mimi najua kwamba maandamano ni amani. Haya ni maandamano yatakuwa ni amani kabisa. Kwa ndugu zangu, msio na wasiwasi wala na shaka. Tarehe 9 Disemba tutoke kwa wingi, tutoke na vifaa ambavyo vinahitajika kutoka navyo tarehe 9, wote tuingie barabarani. Mimi yangu alikuwa ni hao ndugu zangu bodaboda, naomba msingie mkenge huu. Yaani msikubali kabisa, yani msikubali hata kidogo. Yangu alikuwa ni hao ndugu zangu, asanteni sana.
Okay, John. Okay, karibu social. Ni kule kwa Nuru eh. Nadhani itakuwa ni
Okay, na jana niwe nipandisha watu ambao hawajaongea. TZ Funniest, karibu kaka Nuru, VPN ilizima nipandisha. Ah, wewe unapandishwa kila wakati, unakuja hapa juu afu unanyamaza rafiki yangu. Shahidi mwaminifu. Nini shida ndugu yangu? Ndenge nini? Ndenge nini?
Brother Nuru, nilikuwa naomba niongee tu alafu nishuke kwa sababu nina kitu kimoja.
Wewe umeongea, si umeongea huko sama wewe.
Na nimeongea kwa sama ndio.
Wewe pale.
Naomba niongee tu alafu nashuka.
Nani captain nimpige nyundo au nimwache?
Nimekuja ku request tu hapa mara moja kwa sababu kuna kitu cha muhimu sana. Kule watu ni wengi sana. Nina kitu cha muhimu sana.
Sawa.
Ya, samahani lakini kama najua nilikuwa nimetoka kuongea kule. Brother Sama, kuna mtu ametoka kuongea hapo anazungumzia habari ya waziri wa vijana huyo wa CCM. Guys, hatupaswi kabisa sasa hivi kusikia jina CCM likitajwa. Hawa watu wanachokifanya, akili yoyote ya watu huwa wanafanya ma smart mind, huwa wanajikusanyia watu karibu yao ili wanatengeneza nini, wazungumziwe sana, yani waongelewe. Sisi wanachokifanya ni kutuhamisha concentration kutoka kwenye kile tunacho kama tukiendelea kupotezwa kwenye direction.
Asante sana.
La kwangu lilikuwa ni hilo tu, kwamba anayepanda kuzungumzia habari ya
Tukae bila kucheka, tukae bila kucheka, tukae tu, yani tuzidi kuwa na masikitiko tu. Wenyewe wanacheka, si hata kucheka kweli utuzuie. Wewe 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 wewe, yaani mpaka kucheka tusicheke?
Sisi tuna time hiyo kwa sababu sisi ndio tunauliwa.
Hey, awe hauko serious eh?
Wao hatuna time hiyo.
Kwani mimi mwenyewe babangu amekufa siku zile walikuja rafiki yangu kunitembelea na tulicheka. Sasa wewe tena eti
Wamedondoka ambao
uko na penyewe uko na we jikite kwenye maandamano, watu kutoka.
tunatakiwa tuwe na motivation kubwa, sio muda wa kucheka.
Jikite kwenye watu kutoka, waambie watu watoke, hakuna polisi atakayepiga. Ukianza kuvitisha tisha mpaka macheko yanahusiana nini na maandamano?
Yaani Mr. Confidence, sikiliza, unajua kwenye vita hata vitano unajua watu wanaenda kwenye wameshika mtoto wa bunduki. Babangu ameshakuwaga mwanajeshi, babangu amekuwa ni mwanajeshi. Sema sio wanajeshi kama jeshi la Tanzania hawa wajinga wajinga.
Aende kwa kibomba tu akasikilize, uende huko kwa kina nani wa kuchambana kule.
Mwanajeshi.
Sasa unaona wewe mpaka sisi unatuzuia kucheka.
Mr.
Yaani mimi kwenye kucheka bora wewe tafuta sehemu kakae tu.
Confidence, ni kweli inawezekana ukawa na hasira. Ila lakini hata msibani watu wanacheka. Hiyo unanisikia?
Baba yangu alikufa, alikuja rafiki zangu kunitembelea na tulicheka, tukagonga, tukapiga nini.
Biblia inasema furaha.
Wewe unazuia na huyu naye sio mchangiaji, huyu ni UVCCM. Piga nyundo huko kama kuna mtu huko. Ungekuwa huko upande wangu, hey, ulikuwa umekwenda na maji.
Yaani maanake kitu ndio maana hiyo ndio
Ungekuwa kwangu nilikuwa na kutandika nyundo tu. Kwanza umekuja kimaelezo tu
sio kama
Okay, nani?
unaonekana sio wa kwetu.
Sama.
sema samaki.
Kimaelezo tu sio wa kwetu.
Sama.
Yaani ulikuwa unatafuta sababu tu. Yaani ungekuwa upande wangu, kaa huko huko, kaa huko huko,
Sasa watu umefundisha watu,
Okay.
changia huko huko, changia kupitia huko huko.
haya ndio mambo ya mboga mboga ambayo tunazungumza.
Changia kupitia huko huko.
Nani Sama?
Wewe vipi wewe unakuja kwa wewe mkipanda hapa hamasisheni.
Manake anapokotoka
Wewe ukipanda hapa tengeneza hoja ya kumshawishi mtu. Sasa swala la kwanza kusema kwamba eti hatutaki nani, hatutaki mashine ya kucheka.
watu kuwa ndio sio kama akosei, na ndio maana tunatoa advice.
Okay, mimi nafikiri okay.
Hebu mshushe huyo bana, poteza muda huyo.
Okay. Nani?
Weka mtu wa nondo, pandisha mtu wa nondo.
Ngoja, ngoja Sama.
Tuko watu 1600, weka mtu wa nondo huko, weka mtu wa nondo.
Ngoja, ngoja, alikuwa ngoja Sama. Huyu ametoa advice kwa sababu inawezekana akawa na hasira sana.
Mtu anakuja kuipangia mpaka simu, anakuja mpaka kuipangia simu yako huyo, sio mtoa mada huyo.
Sasa anasema
Inatakiwa mtu anapotoa advice sio umshushe, kwa sababu wewe una phone
Wewe hebu toka hapa bana. Wewe jikite kwenye maandamano.
sawa kila kitu
Wewe unakuja kuzuia mpaka mashine za kucheka. Wewe unakuja kuzuia mpaka mashine.
nini yake
Tusicheke eti kisa wewe. Tusicheke kisa wewe.
na maanake siniva mimi ni
Nenda Nabii Tito yupo. Nenda kwa Nabii Tito, nenda kwa Nabii Tito, kuna live ya Nabii Tito.
okay, nani Sama, ngoja tumsikize amalizie.
hiyo ndio tunasema mboga hatuitaki.
Sasa anaanza kutuzuia mpaka kucheka.
Mfano mfupi,
Basi hiyo imeshapita, mwacha amalizie. Mwacha amalizie na endelea Mr. Confidence.
Obama, ushasikia Brother Nur?
Eh.
Obama aliwahi alisimama kwenye hotuba yake moja, kuna kijana mdogo akazungumza. Obama alichokifanya akamwambia mwacheni asikilize, sio mwanake umshushe. Mambo hayo ndio huyo mama watu ukizungumza
Wewe bana, sisi tuko kwenye mpambano, tumeshauliwa watu wetu. Wewe jikite, tumeshauliwa watu wetu, nakuja kwenye mambo ya kucheka. Watu wameshapigwa ubongo, wametobolewa ubongo.
hivyo sivyo bro.
Watu wanagaza saizi, watu wanatakiwa watoke wakalale UN huko.
Tumezungumza kuhusu watu ambao wenye influencer, kuhusu post hapo.
Bana, mimi hizo rafuzi nimeshazijua bana, hizo rafuzi tunazijua, mnakuja kusanifu tu hapa bana. Mnakuja kusanifu tu hapa.
Kitu
Mnakuja kusanifu hapa.
cha maandamano. Manake kuna kipindi hata cha
Au Nuruvazi, hebu weka
Ngoja anamalizia, ameshaachana nayo wesha kama ameshaachana nayo mambo anaendelea kupiga nondo.
hebu weka ile picha. Weka ile picha, weka ile picha ya yule mtu ambaye anataka kuchomesha watu kuuliwa. Hebu weka picha ile watu waione. Au mnataka wawekewe picha hapa?
Nitaiweka hiyo
sikiliza, yani manake wewe usijiona kama ndo uko hapa kwa una nini? Kila mtu hapo manake tumeaminiana, hakuna anayemjua mwenzio watu.
Wewe mimi nakujua. Kwani mimi sikujui huku kwangu?
Okay, nani Mr.
Kwani mimi sikujui?
Confidence. Mr. Confidence nani?
Mimi nakujua vizuri huku tangu huku, mimi sikupagi nafasi.
Mute kwanza mdogo.
Kwani mimi nakupaga nafasi wewe huku?
Mute.
Si mnakimbilia huko mnajua kupole. Mimi nakujua vizuri. Na sikupi nafasi kwa sababu nimeshakusikia kwenye live nyingi tu huko. Nimeshamsikia live nyingi. Mimi namjua vizuri huyo. Simpagi nafasi hapa kwa sababu namjua.
Okay, nani Sama?
Mimi namjua vizuri A to Z, anidanganyi chochote. Mimi asubuhi naanza kutembelea live za watu wote mmoja, manakaaga chini tunasikiliza. Namjua huyu. Namjua vizuri.
Hapa amekuja tu anajitoa toa tu, lakini ni mkandiaji mzuri. Kwani hata ile juzi usimekuonyesha wale ile live wamefungua kule wanamponda Habili. Hawa wakitoka wanafungua live kule
Brother,
Ya.
wanaanza
mimi naingia kwenye live. Live gani?
Ah, huyu ni mara ya kwanza amekuja hapa kwangu.
Masaa yote nimefanya
Huyu hajaipanda.
mimi namjua huyu bana, kwani mimi simjui?
Nani? Sema tuendelee na nani nyingine. Huyu amesha mute. Tuendelee na mtu mwingine huko, mpiki mtu mwingine. Tuendelee na nani, tusipoteze focus. Mpiki mtu mwingine huko.
Hawa watu wanaokuja kututoa kwenye mwelekeo sio wenzetu, au mtu anayekuja na yani mtu anatoka tu nje tu. Kuna mtu anakuja kutoa, anakuja anaongelea masuala ya hela, mwingine yani hao sio wenzetu. Mimi nakwambia sisi hatuko kwenye mambo ya kukusanya pesa sasa hizi, hatuko kwenye mambo ya nini, zimebaki wiki mbili. Ndio maana
jambo gani? Mimi nimezungumza jambo la pesa. Mimi nimezungumza jambo baya
Ah,
bana, wewe
gani?
nani Sama, tuendelee na Nondo, tuendelee.
tulia, wewe unakuzuia watu mpaka kucheka. Wewe piga
Kaka Sama, habari kaka Sama.
ba mimi hawa watu wa hivi kwenye live yangu sitakagi kabisa mimi hawa watu wa hivi. Basi tu.
Mimi sijazuia, nimetoa advice na nikasema
Sitakagi kabisa.
Nuruvazi,
Mshushe huyo bwana
bwana.
mi naongea basi braza.
Nuruvazi.
Jamani, tarehe 9 iko karibu, tumeshafika tarehe 9, yani tunahesabu siku tu sasa hivi. Tuna siku labda sikosei, labda siku 12. Kuna kitu ambacho naona tunaweza tukaja nacho kwa wale ambao katika swala zima la kuandaa mabango, tunaweza tukajikita zaidi kwenye kuandaa mabango hasa ya vitambaa ambayo yale yanakuwa ni rahisi hata kuyaficha, kama kwa wale ambao wengine unaweza ukajenga kama nikitoka na hili itakuwaje vipi, kwa sababu tunaona sasa hivi mitaani huku wameanza kuletaleta watu wao, lakini mimi najua kabisa kwamba watafeli kama walivyofeli kabla tarehe 29. Kwa hiyo hata hawa wanaopitapita hawa matawi nini vibaraka wa mboga mboga ma CCM, najua mtafeli kwa sababu tarehe 9 tunakuja, tarehe 9 Disemba tunakuja. Kwa hiyo tunaweza tukaandaa haya mabango ya vitambaa, kama ukawa na kibegi chako ukadumbukiza lile tambaa lako, tukakutana mbele kwa mbele huko. Kwa hiyo naona idea ya vitambaa zaidi, mtu anaweza hata asijue umebeba nini. Tukikutana kwenye mikusanyiko sasa kule tunayaachia. Kwa wale ambao wenye uwezo wa kuandaa sasa bango kama ni la boksi, manila, vyovyote vile ambavyo una uwezo wa kuandaa bango lako na ujumbe ukafika, basi tunaweza tukafanya hivyo. Kikubwa sasa hivi tunachotakiwa zaidi ni hamasa, kupeana hamasa. Hamasa ndo jambo la msingi, tusitolewe kwenye focus. Kuna mzungumzaji mmoja aliyepita kabla ya huyu aliyetangulia hapa, aliongea kwamba kwa nini ni kweli hatutaki kuyajadili hawa watu, lakini tunaangalia sisi Watanzania tuna ile kawaida ya kitu kusahau, yaani kuna ile kwamba sijui ni namna ambavyo hawa watu kuna hii misingi wametutengeneza hii ya elimu ya panzi ana miguu mingapi, yaani tunajikuta tunasahau haraka, tunajikuta yani sijui ni kitu gani hiki ambacho hawa watu wametutengenezea. Jamani, sio tu huyu waziri wa vijana, kuna mawaziri wengi sasa hivi wanakuja, sijui kuna huyo wa Aweso huyo wa maji, umeona, sijui kuna nani. Sisi hatuwatambui hawa watu, tunajua kabisa hii ni serikali haramu. Ni mawaziri wengi sasa hivi wanaanza kutoka, wanakuja kumsafishia huyu mama njia, kwa sababu wanakaa na mipango yao kule. Eti mtu kabisa anaeleza kero zake za maji. Unaelezaje kero zako za maji kama yule kiongozi hujamchagua? Kwa nini unasema? Achana nao, wamekuja wanataka kuonana na nyinyi. Wewe usishiriki vile vitu, usisogee katika lile eneo. Tusibezi tu katika hawa vijana wengi sasa hivi, wengi wametoka sasa hivi wanaanza kutufesi, wanaanza kuja kwenye jamii kujifanya kusikiliza shida zetu. Tuachane nao jamani, tuachane nao. Hata anapokuja huyo sio wa afya, sio wa nani wa nani, yaani tuhesabie kwamba sisi hatuna serikali, hatuna viongozi, yaani hatuna, kwamba tuko katika swala la kuireform nchi, tuko kwenye swala la kuifix nchi yetu, kuirekebisha nchi yetu, ndo tuko katika hayo mapambano. Tukumbuke zile damu lita 50 zilizoingia kwenye ardhi ya Tanganyika. Tukumbuke na tukumbuke kwamba kuna wenzetu tayari wameshaenda. Kuna wenzetu wale hawa ndugu zao, kuna wajane, kuna mayatima, kuna wamama wamepoteza watoto. Hebu tuwakumbuke hao wanalia. Sasa wakiona kama sasa hivi tunaondoka, tunarudi kuwazungumzia hawa watu, tuache. Jamani, kuna hawa manini hawa influencers ambao tunajadili mlengo unaofanana, wanaposti kwenye mitandao ya kijamii. Jamani, hacheni hata kuriposti taarifa zao, acheni. Tuache jamani. Tusiende huko na tusishiriki kwa namna yoyote, tuwakataeni, tuwakataeni.
Tuwakataeni kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu hao wamekuja kwa lengo la kumsafishia huyu hiki kimama, kumsafishia njia. Wakishatoka hawa wanakuja wasanii, wanakuja hawa, ehe, wanarudi kule, he, mna wasikilizaji wananchi wanasemaje? Ah, sasa hivi wale, hebu tuwapeni wiki tu, twendeni, tuwapeni wiki moja tu. Ah, mbona wanarudi kwenye fomu? Ah, mbona wanasahau kilichotokea tarehe 29? Kwa sababu zilikuwa ni siku 5 za mauaji jamani, siku 5 za mauaji, siku 5. Yani ardhi yetu ilikuwa ni kama sehemu ya vita. Kwa nini tukubali? Kwa nini watusaulishe hawa watu? Tuone kama zile damu ni maji tu, maji ya Fiji. Jamani, hebu tuacheni hivi vitu. Wanapeana hawa, wanapeana ripoti. Unafikiri nao wanavyokuja kusikiliza hizo kero wanazitatua vipi? Hakuna utatuzi wowote, ni namna tu kwamba kufanya ile kuhalalisha kile kitu, na wanataka kupiga zile picha, kutuma huko sehemu za nini wanapojilizaliza kutaka misaada, waseme oh, jamani, angalieni sasa hivi tunakutana, wananchi wenyewe wametukubali, wananchi wenyewe sasa hivi serikali inaenda vizuri, wanaongea shida zao. Ndio hicho ambacho wanachotaka kufanya. Mpigwe pigwe picha pale na maiki, wewe utasema maji, yule atasema sijui vijana kafanyaje, wataenda kwenye afya atafanyaje. Lengo lao ni kutukusanya tuone yani waone, je, huyu mama akija, huyu kibibi kikija huko kitapokelewa vipi na watu? Wakitoka hawa, I'm telling you, watakuja wasanii, wanapangwa na wasanii kwa sababu wanataka pia kuwasafishia njia wasanii, hawana sehemu za kula. Ehe, wasanii sasa nendeni sasa hivi, hebu andaeni biti lenu. Wananchi sasa hivi wameshapoa, nendeni. Watakuja. Wakishakuja iko hapo kimama, baada ya mwezi miezi miwili mnamuona anatoka na kuzungumza na watu. Hebu tutokeni huko kote, yani tuone kama hivyo vitu havituhusu. Sisi tarehe 9 Disemba maandamano, kupeana hamasa, tutokeni kwa wingi na hakuna kinachoshindikana, kwa sababu hakuna nguvu ya umma iliyowahi kushindwa duniani. Na tusiogope, inawezekana, kwa sababu Nepal walimuondoa rais akiwa madarakani, Madagascar ameondoka rais akiwa madarakani. Hatukufeli tarehe 29, hii safari inakwenda. Na tukifeli hapa, nadhani watu wengi tumeongea hapo, tarehe 29 yani tukifeli hii tarehe 9, yani jamani, tutakumbuka hali inazidi itaenda kuwa mbaya zaidi, tutaishi kwa mauaji. Yani mauaji ndio yatakuwa sehemu ya historia na maisha yetu. Tarehe 9 kila mmoja atoke nyumbani kwake, kila mmoja tutoke, tutoke, tutoke. Siri yetu hapa ni kutoka, hakuna namna nyingine. Hakuna namna nyingine kusema watu watakuja kwamba eti kwamba huyu muuaji atabadilika atakuwa malaika. Kama serikali ishakuwa ni wauaji, hawa watu washakuwa ni wauaji, ni wauaji tu. Hakuna kitu kitakachobadilisha nafsi zao. Hawa watu hawatupendi. Wanatutumia kama mitaji yao kupata mamikopo, kupata fedha huko, na ndio hiko wanachokitafuta, kutengeneza picha ili waende huko. Huwezi kujua labda kuna madokumenti gani wanaambiwa wayatafute katika swala zima la kusitishiwa misaada. Wanaambiwa okay, leteni hiki, leteni hiki. Wanakutana na watu, mnapigwa mapicha ajabu ajabu, unasema mimi nimekwenda tu kusikiliza nyoko. Unavyokwenda ushaongeza wingi pale. Hata kama umesimama kama mlingo tu hujapewa maiki kuongea, unasogea kufata nini pale? Unasogea kufata nini kama wewe yule kiongozi hukumchagua? Unajua kabisa hakukuwa na uchaguzi. Unajua kabisa siku kulikuwa na maandamano. Wewe unaenda pale kama nani? Umemfuata nani pale? Umemfuata nani pale? Hebu tuacheni ujinga jamani. Tuacheni ujinga, wacha watu kututumia sisi. Kama wenyewe wameshaamua na sisi tubakini kwenye sehemu yetu, tubakini kwenye line, isije katokea hawa kina Mange kina nani wanarudi kila siku kutukumbusha. Tusifike huko, tujiamue, tuwe na ule moyo wa kizalendo na moyo wa uchungu na taifa letu. Tuone taifa letu linaelekea wapi na wapi tunapaswa kwenda. Asitokee kidudu mtu mwingine yeyote akatoka hata yani tunatakiwa tuwakwepe watu wakija, hata kama tunaweza hata mawe kufanya nini kuwarushia, kama una uwezo wa kufanya hivyo. Kama huna uwezo toka katika hilo eneo, usisogee kabisa. Tuambizane jamani. Yaani tuwe mawakala kwa vijana, kwa wamama, kwa wote, kwa sababu watu watakwenda kwenye makundi mbalimbali, sio tu makundi ya vijana, kwa sababu haya maandamano ya tarehe 9 tunahitajiana watu wa jinsia zote, watu wa rika zote tunahitajiana, kwa sababu ni maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo. Kwa hiyo kwa mtu yeyote yule lazima atoke, lazima tutoke kwa wingi. Siri ni namba na mabango ya kutosha. Ni hayo tu kaka Sama, asanteni.
Okay, asante sana. Mchango wako mzuri kweli kweli.
Haya, asante kaka Sama.
Ndio maana tumekupa dakika za upendeleo. Karibu Ruge.
Haya, niko chini hapa.
Okay, Ruge karibu. Michango kama hii ndio tunataka, mnamuhimiza mtu ili watu watoke hapa saizi. Yani wameshatafuna kila kitu hao UN, ni sisi tu kutoka. Wamepigwa spana kweli kweli saizi, wamepigwa spana kabisa.
Yaani sasa hivi hawawezi kupiga mtu kwa sababu wako chini ya uangalizi, kesi imeshafika mahakamani. Hawa hizi mbinu za kutembeza wanajeshi ni nyie tu mjenge uoga, lakini mimi najua saizi hakuna Mtanzania anaogopa mwanajeshi. Kama mlikuwa mnakwepa bunduki mtaogopa. Yaani hiyo ni hamna kitu walichofanya. Msiache kutoka. Karibu Ruge. Ruge. Social worker karibu.
Asante kaka Sama. Mimi napenda tu kuhimiza watu hiyo tarehe 9 tutoke. Yaani hamna kitakachotuzuia sisi ni kutoka. Tutoke tukaondoe hii serikali ambayo ni batili. Tutoke ili tukalete katiba ambayo haitaweza kuruhusu tena mtu kichaa kuja kuiongoza hili taifa letu. Tutoke ili hata ikitokea kwa bahati mbaya katiba ikaruhusu kichaa kaiongoza hili taifa, ila asije kuwa na mamlaka makubwa ya kuamrisha mambo ya ovyo, kuamrisha watu wauliwe kama kuku, au kuamrisha kutawala jeshi, kucontrol bunge, kucontrol mahakama na kusaini mikataba hii ya ovyo kama hii ambayo unakuta kila siku mara bandari imeuzwa, mbuga za wanyama zimeuzwa. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kuhakikisha tunatoka ili tuandae katiba ambayo haitaruhusu tena haya mambo, katiba ambayo itaondoa mamlaka ya rais kufanya mambo ya ajabu kama haya yanayofanyika yaliyowahi kufanyika huko nyuma. Na wasisitiza jamani, tutoke ili tuweze kuunda jeshi letu liwe la kisasa, lisiwe ili jeshi ambalo mpaka vifaa halina, jeshi dhaifu kuliko majeshi yote ambayo tumeona jeshi linazidiwa na polisi. Tusipotoka siku yoyote ambayo haina jina, inaweza ikatokea hata kanchi kadogo kakaivamia Tanzania na tukatawaliwa au ardhi yetu ikachukuliwa. Ni jukumu letu sisi kuliboresha hili jeshi. Ni jukumu letu hili jeshi kuheshimika. Tutoke ili baadaye tuweze kubadilisha au kutengeneza vitabu vya kweli vya uzalendo, vitabu vya uraia, tofauti na hivi vinavyofundishwa sasa hivi. Jeshi, watumishi wanafundishwa kutii viongozi, kuheshimu viongozi kuliko kitu chochote. Wakati uzalendo wa kweli unatakiwa ufundishwe namna gani ya kutenda haki, namna gani ya kuthamini rasilimali na kuzilinda rasilimali za nchi yetu. Uzalendo wa kukemea maovu. Akitokea kiongozi ambaye anapotosha, kiongozi ambaye ni mwizi, uweze kuwa na ujasiri wa kutoka hadharani na kukemea, kusema huyu hatumtaki, huyu sio mzalendo, tumtoe. Tuweze kuhamasisha uzalendo wa kweli ambao utakuwa unakemea uovu na mambo yoyote ambayo hayahusiani na kuliendeleza taifa letu. Uzalendo ambao utadumisha upendo. Mimi nikija kwako naweza nikawa na amani, nikienda polisi naweza nikawa najua nipo sehemu yenye mikono salama. Ila tusipotoka haya yote hayatakuja. Tutaendelea kutii, jeshi litaamrishwa kutii, serikali batili itaamrishwa kutii wezi badala ya kutii katiba, rasilimali na mambo ambayo ni mazuri kwenye nchi.
Kwambia kuna shift sijui chipe na mwapi wapi mbali.
Tutoke
Ni kama ni saa kutoka hapa.
kwa sababu kazi kubwa imeshafanywa,
Nitakulipa kuanzia saa 2.
Zima mic sasa wewe, maana
paralisi tunaona ishafanyika.
Ukifika nitakulipa kuanzia saa 1, nitakulipa shift nzima.
umeomba kupanda, zima mic. Zima mic we Spalo.
Eh?
Mtatongozana sasa. Ngoja tuwaache mtongozane.
Ndio hiyo.
Tongozaneni, tupiganeni na mabusu sasa. Kila na
Kwa hiyo tunaona kazi kubwa imeshafanyika.
ngoja niwatoe tu, msie mtapigana denda bure.
Paralisi
Mimi kila siku nawaambia mnaomba kupanda bado mko kitandani. Anyway, endelea.
Asante. Kwa hiyo nasema tutoke kwa sababu sasa hivi paralisi ishafanyika. Kushakuwa na mwitikio wa kimataifa, UN, mashirika mbalimbali. Tofauti na hiyo, angalia hata AU wameshasitisha msaada, watakuja hata na WB, watakuja IMF, itakuja nchi moja baada ya nyingine, nchi za Ulaya zitasitisha msaada. Lengo la kusitisha sio kutukandamiza sisi. Lengo la kusitisha hiyo mikataba ni kuhakikisha serikali iliyopo batili inawajibika. Na nani ambao wana uwezo wa kuiwajibisha hii serikali kama sio sisi? Na sisi tutaiwajibishaje kama sio kutoka barabarani? Na tusipotoka Maana yake tumeruhusu serikali batili iwepo, na Umoja wa Mataifa na nchi mbalimbali haitaendelea kuitambua hii serikali, na kama haitaitambua, misaada haitaingia, biashara haitaendelea, utalii utakuwa utadorora, na maisha yetu ndo yatakuwa hatarishi zaidi kuliko hata mwanzo. Kwa hiyo sisi tumeshaonyeshewa njia na watu wa kimataifa, ni sisi sasa kuonyesha hii accountability ya kuiondoa hii serikali, kuhakikisha hii serikali inawajibika. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu tu haya mabango, kuna dada alielezea kuhusu idea ya vitambaa. Idea ya vitambaa ni nzuri sana. Nafikiri kama tutaandika vitambaa vingi.
Muda wako, muda wako, muda wako social, muda wako tunataka turudishe kule kwa Nuruvaz. Muda wako
Asante. Naomba dakika moja tu nimalizie.
malizia hiyo dakika moja hayo mabango.
Sa ni kuhusu mabango, tuandae hivyo vitambaa nani maboksi, lakini ukishindwa beba hata makapeni na vitambaa MT. Tukifika huko kwenye maandamano unaweza muda umepata muda wa kutulia, tunaweza tukaandika au mtu akakusaidia kuandika. Ila pia unaweza ukareview kwenye akaunti yangu, ina jumbe zaidi ya 30 nimeziorozesha, zingine nitaziupdate kulingana na idea zinazotoka, kama Kasama kuna ambazo alizitaja 4 na wengine ambazo amemention. Kwa hiyo ninachosisitiza jamani, tutoke. Kingine ni kuwa elimu ishatolewa vya kutosha, kaka Sama shaongea vya kutosha. Hata ikatokea kesho kaka Sama hayupo online, kaka Bili hayupo online, au mtandao umezima, wewe ushajua tarehe 9 unaenda wapi, ushajua unaenda UN,
Hiyo point hiyo.
ushajua sisi wa mikoani unaenda ofisi za wilaya,
Utaona wengi wana comment tu kwa Abiri huko wapi, Abiri huko wapi.
si ndio hapo? Kwa hiyo yeye kaka Bili amesha,
Hiyo na yenyewe inapunguza hamasa. Maana kila mtu Abiri yuko wapi, Abiri yuko wapi. Ah, je, kama ametekwa ina maana ndo msitoke tarehe 9.
si ndio hapo? Ina maana tutaacha kuandamana au imetokea
Yaani mkiona hayupo sio kwamba ndo mkate tamaa msije kusikiliza. Kwanza mkiona hayupo ndo mpate nguvu. Malizia.
si ndio hapo? Au umeamka kesho kaka Sama live yako haionekani, au kaka Noruvas au wengine live zote zimefungwa,
Hata hawa wanaotuteka. Mara umesikia tu nimeshatekwa. Kwani unadhania kama sisi hivi hawatutafuti? Tutafuta.
si ndio hapo? Kwa hiyo ikitokea lolote limetokea sasa hivi mtandao umezimwa, sisi tushafundishwa vya kutosha. Sasa hivi ni marudio, sasa hivi ni hamasa ishakuwa ya kutosha, ni kuhakikisha tu hiyo tarehe 9 hata katokea sisi kiongozi wa serikalini, msiandamane. Wewe kaa, wewe nyamaza kimya, hata kama umefungiwa mlango siku ya tarehe 9 wewe toka, ushajua unaenda wapi. Nenda UN wa mikoani, nenda sehemu ambazo tumeelekezana. Haina haja hata kesho mtu ametekwa amefanyaje.
Okay basi nani social maliza sasa.
Yeah. Kwa hiyo ni hivyo tu kaka Sama, nashukuru.
Okay, asante sana jamani. Huyu kwenye akaunti yake amechorachora mabango, mnaweza mkaenda kule mkawa mnaangalia mnaotaka mabango, mwende kule. Kingine tunaongezea kwamba hawa UN mmeona wamesema kabisa kwenye bunge kwamba hawaitambui serikali ya Mama Samia. Sore, nimekosea, Mama Samuya hawaitambui kabisa. Wamesema pale kwamba alikuwa tayari amepanga matokeo kabla ya kuhesabiwa kula. Kwa hiyo sasa tushikilieni hapo hapo. Kwa hiyo wakiona tunaandamana, hata wale wa Ulaya wanajua kwamba hawa hawaitaki ile serikali, wanajua. Kwa hiyo tusipotoka ni sisi uzembe wetu. Dunia imeshaona na wamewaambia kabisa na wamewanyima na pesa pale. Sasa tukiacha uzembe ni wa kwetu. Karibu Nurvas.